Silaha za mwombezi. Ni vema kama tunapoomba ama tunapomwinua Mungu kupitia sala, tunastahili kuelewa ni silaha gani ambazo tutaenda nazo mbele zake, kwa sababu shujaa awaye yoyote ama mwanajeshi, ili apigane ashinde vita, lazima huwa amebeba zile silaha ambazo zitampigania ama zitaweza kumshindania katika vile vita anavyopigana. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo sisi kama jeshi la Kristo, ambapo tunapopigana katika ulimwengu wa rohoni, maandiko inasema vita vyetu si vya nyama na damu, bali tunapigana katika ulimwengu wa roho ili kuangusha zile ngome. Na tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 10, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4, Biblia inatuonyesha kwamba Mungu ametupa silaha. Mstari wa 4 inasema hivi, Wakorintho wa pili mstari wa mlango wa 10 mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha za vita vyetu si vya mwili. Praise the Lord. Zile silaha ambazo mwanadamu anayemtumainia Mungu na anayetazama kushinda hazipo katika mwili. Hatutapigana kwa mikono ama kwa miguu, hatutapigana kwa maneno, lakini ziko katika ulimwengu wa kiroho. Na hizi silaha ukishazivaa na kuanza kuzitumia katika maisha yako ama katika vita vyako vya roho, hapo ndipo ushindi wako utaanza kuona. Sasa hii inanionyesha kwamba kuna watu wengi kweli tunapigana vita, lakini vita tunavyopigana hatupigani kulingana na zile silaha Mungu ambazo ameachilia. Ni kweli tu Wakristo ndani ya kanisa tunapigana vita vya roho, lakini wengi wetu hatuna zile silaha. Hello. Praise the Lord. Na ndio maana hatuwezi kuangusha zile ngome, hatuwezi kupigana na wale adui. Maana Biblia imetuambia kwamba katika huo mlango wa 10 mstari wa 4 wa Korintho wa pili ya kwamba anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Ina maana tuna vita, lakini silaha tunazozivaa haziko katika mwili. Hello. Praise the Lord. Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zina uwezo, zinatokana na Mungu ili ziangushe ile ngome. Pasipo silaha zinazotokana na Mungu hauwezi kuangusha ile ngome. Na ndio maana maisha wa Kristo wengi tumefungwa na zile ngome, maana hatukuwa na silaha za kuangusha hizo ngome. Hello. So an intercessor ama mwombezi yoyote lazima awe amejihami na hizi silaha zinazotokana kwa Mungu ili kuangusha zile ngome. Maana mwombezi ni mwenye vita, na kwa sababu ni mwenye vita lazima awe amejihami na silaha. Na ndio maana nikatangulia kukwambia hauwezi kwenda vitani pasipo silaha. Hauwezi kumpiga yule adui.
Hila. Angelikuwa na nguvu, basi Biblia ingesema ili muweze kushinda nguvu za shetani. Lakini nasema hila kwa sababu nguvu zilishachukuliwa na Kristo. Yesu aliposhuka kaburini baada ya kufa siku 3 akasema mamlaka yote ya hapa na ya mbinguni nimepewa mimi. All the authority, uwezo ule ulienda na shetani ulirudi kwa mikono ya shetani, ya Yesu. Na ndio maana akampatia Petro akamwambia nimekupatia funguo, nimekupatia mamlaka. Chochote utakachofungua hapa hata mbingu imefungua, na kitakachofungwa hapa mbingu pia imefunga. Ina maana authority yote ilirudi kwa yule aliyekubaliana na Kristo. Shetani akabakia na hila aliyokuwa nayo pale katika shamba la Edeni. Kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani ana hila, hana nguvu, maana nguvu ilikuwa kwa mikono ya mwanadamu. Na ndio maana Mungu akamwambia nimekupatia uwezo wa kutawala. I've given all the dominion, nimekupatia mamlaka yote ukatawale dunia, chochote kinachotembea duniani nimekupatia uwezo wa kumtawala. Adamu akaanza kuexercise ile mamlaka aliyokuwa nayo. Kila mnyama aliyepita mbele yake alimtamka jina kwa ule uwezo aliopewa na Mungu. Lakini baada ya kuasi ule uwezo ukaondoka kwa mikono yake, na alitumia ujanja. Shetani aliangalia ni mnyama gani aliye mjanja, akaona ni nyoka. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tuwe werevu kama nani? Hua na wajanja kama nyoka. Tuwe werevu kama hua na wajanja kama nyoka. Ina maana nyoka ndiye mnyama ambaye ni mjanja. Sasa kama kweli shetani angelikuwa na nguvu angelimtumia ndovu, maana ndovu ni mwenye nguvu ama kiboko. Lakini alitumia nani? Nyoka, kwa sababu nyoka ni mjanja. Hello? Praise the Lord church. So Biblia inasema tuvae silaha zote ili tupinge hila, ule ujanja wa shetani. Kwa sababu gani Mungu anasema tuvae silaha ili tuzipinge? Kwa maana kushindana kwetu si kwa juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa hila, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Halo. Ina maana vita vyetu ni vya rohoni, na ndio maana nasema tuvae silaha zinazotokana kwa Mungu ambazo ni za rohoni. Hauwezi kuja kumpiga shetani ukiwa umechukua panga ama nyundo. Kama nitachukua nyundo, nitachukua nyundo ya rohoni ambaye ni neno la Kristo. The word is the hammer. Kama nitachukua panga, panga ni neno la Kristo. The word is a sword. Hello. Sitakuja na rungu hadi niseme nampiga shetani. Na kama shetani angelikuwa anapigwa na silaha, kuna manyumba mengi yana security. KK gari wako pale, kuna wengine wako pale wameshika kila aina ya mashida, lakini shetani anaingia, malaria inaingia, typhoid inaingia, kansa inaingia, ukimwi unaingia, kila aina ndoto mbaya zinaingia, na security aliko kwa mlango. Halo? Kwa sababu vita vyetu si vya nyama na damu. Lakini akishavaa silaha, pepo wa yoyote atakayekuja hawezi akaingia, maana you are surrounded with the armors of God. Praise the Lord. Sikia basi 14 inasema hivi: basi simameni hali mmejifunga wewe viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungwa. Hizo ni baina ya silaha, nitakufundisha baadaye. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kama Mkristo ama wewe kama mteule wa Mungu, ili niweze kushinda vita vyangu, niweze kuomba maombi yangu yawe na upenyo, lazima niangalie silaha ambazo zitanisaidia kupigana katika yale maombi. Na silaha ya kwanza ile ambayo itanisaidia nipigane katika maombi, silaha hiyo inaitwa the power of the Holy Spirit. You cannot pray, you cannot be an intercessor without the power of the Holy Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna chochote Intercede for Kenya kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, utakuwa na maombi ya mpangilio. Utaandika maombi ya kuandika, Baba, naombea Kenya, alafu una Kenya, kwa sababu hauna roho. Sasa unategemea mwandiko. Geukia jirani yako mwambie acha kutegemea mwandiko, tegemea Roho Mtakatifu. Hello. Praise the Lord. So we need the power of the Holy Spirit. Maana vita vyote ni vya rohoni, na ili tuvipigane lazima tuingie katika roho. Kila mmoja ambaye anastahili kushinda na awe na upenyo katika maombi yake lazima awe katika roho, ajawe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Luka mlango 24 mstari wa 49 inaongea kuhusu mtapokea nguvu ya Roho. You will see the power of the Holy Spirit. Kwa nini? Kwa sababu yangu, lakini kaeni humo mjini hata mtakapovishwa uwezo utokao juu. The power from above. Which is that power? The power from the Holy Spirit. Yesu Kristo, ukisoma historia yake, mambo mengi hakufanya, lakini alipojawa na nguvu ya Roho Mtakatifu alianza kufanya mambo. Hello. Praise the Lord. Baada ya kubatizwa, Roho wa Bwana akashuka akamtenga. Maana Roho Mtakatifu anapokuja kwako anakutenga, anakutenga uwe chombo kile ambacho kinastahili. Na ndio maana Mungu hawezi akakutumia kama haujajawa na nguvu ya Roho. Wana mitume baada ya Yesu kuondoka aliwaambia, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, nitawatumia msaidizi. Baada ya msaidizi kuja, hapo ndipo wana ama mitume walianza kutumika, walianza kutabiri. Kanisa ndo lilianza kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndipo hapo maombi yao yalisikika. Walianza kuongea katika lugha baada ya kupata nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini walipokuwa hapa Rumana, walikuwa wanaomba maombi ya kitabuni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yale waliofundishwa, sio yale wanaofunuliwa, yale waliofundishwa na Yesu. Wakamwambia Yesu, tutaombaje? Akamwambia, mkiomba ombeni hivi. Sasa walikuwa katika upper room wakiomba haya maombi mpaka saa ile Roho Mtakatifu alipokuja, ndipo wakatoka kwa ile room. Maana Roho Mtakatifu anakuweka wazi mahali ulipoko, unaondoka unaenda mahali Mungu anataka. Hello, praise the Lord. Wakatoka nje wakaanza kuongea kwa lugha wakiomba, mpaka waliokuwa wanawatazama watu wa mataifa wakasema hawa watu ni kulewa wamelewa. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao, alikuwa amewatenga wasiwe kama wao. Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unakuwa mtu tofauti, haukai vile unavyostahili kuwa, unakuwa kama vile Mungu anataka uwe. Praise the Lord. So kwa nini Mungu anasisitiza tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu? Maana ili atutenge tuwe vile anavyotaka yeye, tuombe yale maombi anayotaka yeye. So the power of the Holy Spirit ikishashuka kwako, kunakuwa na kutengwa kwa sababu ya kazi iliyo njema. Akasema huyu ndiye mwana nimpendaye. Kwa nini? Kwa sababu Roho alishuka juu yake. Lakini kabla Roho hajashuka juu yake hakuna mtu alimtambulisha. Mungu anakutambulisha mbele za watu wakati umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu atakubali maombi yako wakati yanaenenda katika Roho Mtakatifu. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi. Na ndio maana tunahitaji kanisa tuombe Roho Mtakatifu awe juu yetu. Kila mshirika ajawe na Roho Mtakatifu. Pakiwa na kila mshirika ajawe na Roho Mtakatifu, hakuna mtu atasukuma kuja ibada. Hakuna, maana Roho iko pale kukusukuma. Hakuna mtu atakuwa mwenye dhambi, no, maana Roho iko pale kukuhukumisha. Na kama kutakuwa na maovu, mtu atakuja kukimbia kutubu, maana Roho Mtakatifu atamhukumu. Kwa nini leo mtu atakwambia kwa nini umefanya hivi? Atasema sijafanya. Mimi sijafanya, kwa sababu hana roho wa kumhukumu. Anajikataa kabisa. Hello? Praise the Lord Church. So we need the power The power of the Holy Spirit. Without the power of the Holy Spirit hawezi kutengwa. Utakuwa mwombezi wa kawaida. 2 Corinthians chapter 2 verse number 1. From chapter 1, 2 Corinthians chapter 1 verse number 10, 21, samahani, verse 21 inasema hivi: basi yeye atufanyaye imara pamoja na nyinyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho moyoni mwetu. Bwana asifiwe sana. Basi yeye ndiye atufanyaye imara pamoja naye kwa Kristo na kututia mafuta. Anointed. You are anointed by the power of the Holy Spirit. Ukisoma Agano la Kale, watu hawakuwa wakitaka kutengwa ama kutumika na Mungu, walikuwa wanamiminiwa mafuta ya chupa. Sauli alipokuwa anataka kuwa mfalme alimiminiwa mafuta ya chupa. Daudi alipokuwa anataka kutake the nafasi ya Sauli alimiminiwa mafuta na pembe. Bwana asifiwe sana. Halo. Sasa wakati wa Kristo, Agano Jipya, yale mafuta yaliyokuwa yanamiminiwa, maana kile Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Sasa Agano Jipya si mafuta, bali ni Roho wa Mungu anashuka na kumiminia mafuta. Halo. Na ndio maana Yesu hakumiminiwa mafuta ya chupa. Yesu alishukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho ilimshukia. So Biblia inasema kwamba atatupaka mafuta yale ya rohoni ili atuimarishe. Maana nikiwa imara katika maombi yangu hayatakuwa ya kuvunjika moyo. Kwa nini watu wengi wanaomba na wanavunjika moyo? Ni kwa sababu hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaona kana Roho hamtii moyo, Roho hamshawishi ya kwamba kuna kitu kinakuja. Eliya alipokuwa amepakwa mafuta, Biblia inasema kwamba alipokuwa mlimani aliomba mvua ije, akatumana watu, endeni mkaangalie. Alienda kuangalia, alikuja akamwambia hata hakuna dalili. Lakini kwa sababu Eliya alikuwa na mafuta, nabii alikuwa amejawa na mafuta ya kumfariji, maana alishaona mbele ya kwamba there is a rain coming, hata kama haionyeshi, lakini mvua inakuja. Akaendelea kuomba, akatumana tena. Alipokuja akamwambia hata unajisumbua, heri uache maombi, maana hakuna dalili. Akaingia kwa maombi, akamwambia nenda tena. Mpaka mara ya sita anakuja anamwambia, kwanza hata ndio jua limekuwa kali. Mara ya saba akamwambia nenda. Alipoangalia akaona kamkono kama kawingu, kama kamkono. Nimeona kawingu lakini kama kamkono, nafikiri upepo tu uko unapiga ndio kale kawingu kakafanyika. Akamwambia nenda, akamwambia Ahabu ashuke maana mvua inakuja. Roho Bwana akamjaza aongee ushindi aliyouona katika ulimwengu wa kiroho. Halo, kuna mvua ilikuja kweli. So as an intercessor lazima niwe nimejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu ili niwe imara hata katika maombi yangu, ili niwe na ujasiri katika maombi yangu. Kwa nini nijawe na Roho Mtakatifu? Namba 2, kwa sababu the Holy Spirit gives us a warfare strategy. Inatupatia nguvu ama ujanja katika vile vita. Inatupatia maarifa. Warfare strategy. Kama huna Roho Mtakatifu hauwezi kuwa na maarifa ya kukabiliana na yule adui. Roho Mtakatifu atakufunulia, atakwambia omba vipi. Through the anointing of the Holy Spirit, God directs us to fight against the force of an enemy. Anatuelekeza, Mungu anatuelekeza kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu jinsi tutakavyokabiliana na yule adui. Kwa hivyo nisipokuwa na Roho Mtakatifu sitajua nitaenda vipi kwa adui. Sitajua nitaenda vipi mlimani. Kuna brother mmoja alienda kwa mlima, akaenda kufunga 7 days. Alipotoka alipagawa. Baada ya kupata anointing alitoka akiwa amepagawa. Kuna ndugu mwingine alienda 40 days katika mlima. Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu, unajua hata maombi tunaomba, So Roho Mtakatifu anatupatia maarifa na njia vile tutakabiliana na yule adui, direction ya jinsi tutakavyomnasa. Anakupatia ufunuo wa ndani. Na ndio maana ni muhimu Mkristo kupigania kujawa na Roho Mtakatifu, ili anapoenda katika maombi atajua jinsi ya kuomba. Utajua jinsi ya kukabilia familia kwenu. Maana kuna wengine tumezaliwa katika foundation mbaya. Unakuta unaomba badala ya mambo kuwa mazuri ndio yanakuwa mabaya. Kwa nini yanakuwa mabaya? Maana haujapata njia, haujapata strategy ya wewe kukabiliana na ile mikosi katika ile familia. Maana kama your family ilizaliwa in a wrong foundation, foundation yenu ilikuwa ni ya miungu, ile miungu haitakubali ikuruhusu uende kuongea, kuomba Mungu, ualike Mungu mwingine, haitakubali. Siku ile utaingia katika maombi nao mambo yanaharibika. Lakini ya power ya Roho Mtakatifu kuna vile atakudirect, atakwambia unapoenda kuingia katika maombi, chukua nafasi hii, enda hivi, enda hivi, ili unapoenda pale badala ya kuwa mshindwa unakuwa mshindi. Na ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu ndani yetu. Maana sisi sote tumezaliwa katika mikosi. Hakuna mtu alizaliwa katika familia iliyofunguliwa. Biblia inasema tumezaliwa katika kizazi cha maovu. Maana baba yetu Adamu alifanya maovu, akaingia laana, mauti yakawa, watoto waliozaa wakaanza kuoana kina Kaini, wengine hata wana roho ya Kaini, walizaliwa katika ukoo wa kina Kaini, si kina Abeli. Ndio maana hata mtu akiambiwa afanye ibada kwa Mungu mpaka asukuma, maana roho ya Kaini iko ndani yake, ana bloodline ya Kaini. Wewe angalia tu Mkristo kanisani, ukiona ni mtu wa kuvutwa vutwa kwa kila kitu kwa sababu ya mambo ya Mungu, ana bloodline ya Kaini. Ni mpaka udisconnect uje kwa Abel. Geukia mtu mwambie ni wewe ama ni mimi? Nakwambia hello. Praise the Lord. Sasa tukishapata nguvu ya Roho Mtakatifu inatupatia ujanja wa kupigana. First John chapter 2 verse number 27. First John chapter 2. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari nambari ya 7. Kama umefika sema amen. Is it First John ama Second John? Chapter 2, maana inasema kuhusu the Holy Spirit help us to know. Inatusaidia kujua. Inatusaidia kujua. Kujua yaliyo sirini. Inatusaidia kujua yale ambayo yaliyo sirini. Na Mungu anatupigania. Anatupa neema, anatupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, si First John, niliandika wrong message. But iko katika John. I think it's not First John. Ni First Petro. Inaongea kuhusu the Spirit of God help us to know. Help us to know the secret of the enemy and give us the best way to attack or to tackle. Praise the Lord. Anatusaidia kujua. Roho Mtakatifu anatupa neema ya kujua, na tunapojua inakuwa rahisi ya kupigana, inakuwa rahisi ya kumshinda yule adui. Praise the Lord. Nikipata kesho nitakwambia, maana nitaendelea na hii message. Praise the Lord. Anatupatia maarifa, anatusaidia kuelewa. Huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu, akiwa kwako, ananipatia nielewe hii ni njia gani napitia na hapa kuna nini. Na ndio maana unakuta mtu akiwa amekuwa katika maombi, Mungu anamfunulia kile kinawakula katika familia yao. Mungu anakufunulia ile mitego kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. So an intercessor asipokuwa na Roho Mtakatifu hawezi.
Kwa sababu tunapoenda kwa Mungu, tunaenda kwa Mungu atuongeleshe na sisi tumuongeleshe, atufunulie na sisi tumweleze mahitaji yetu, naye atufunulie mapenzi yake. Halo. Kwa nini tuwe na Roho Mtakatifu? Number 3, tunakuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya our protection against the dirty of the enemy. Huyu Roho kama mwombezi ananisaidia, ananilinda, ana protect maisha yangu kupitia ile mishale ya yule mwovu. Angalia huyu brother alienda 40 days lakini akatoka amepagawa. Brother alienda 7 days akatoka akiwa ni mgonjwa, akalazwa hospitalini. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na protection katika ile safari ya maombi. So aina intercessor lazima awe na ulinzi. Akishakuwa